Ni watu wangapi? Ni kama swali nauliza, ni kama swali. Ni watu wangapi? Ni makanisa mangapi? Ni maaskofu wangapi? Ni wachungaji wangapi? Ni watumishi wa Mungu wenye hofu ya Mungu kiasi gani watakao kuwa na akili, ambao watapokea roho ya ufunuo kutoka kwa Bwana, ili kwa hiyo roho ya ufunuo wapate kujua kulitafsiri giza kama fursa ya lifti yenye utulivu itakayowapandisha hadi mbingu ya saba na kuketishwa pamoja na Mungu, ili wasikie atakalowasemesha Bwana ndani ya giza hilo. Kwa hiyo maombi sio mchakato. Mchakato ni kutafuta mapenzi ya Mungu kwanza. Ukishayapata yale mapenzi ya Mungu yaliyoko mbinguni, ndipo uanze kuomba, kwa sababu ukijibirisha kuomba alafu yajui mapenzi yake, umepoteza muda. Ni sawasawa na mtu aliyefanya kazi ya kuchosha usiku kucha hakupata kitu. Unavyoona wachungaji wamekwama kiroho namna hii, unavyoona maaskofu wamekwama kiroho namna hii, unavyoona manabii na mitume wa uongo hata wametafuta waganga wamekwama kiroho namna hii, ni kwa sababu walikwamia hapa chini kwenye nguvu za giza na mapepo. Kwa hiyo hawakupenya kwenye chumba kingine cha mbingu ya saba ili wamsikie Bwana wakae naye. Ndio maana leo walokole wana maombi, wana maneno mengi. Kwa sababu gani? Hawataki kumsikia baba yao anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu wote. Tunapokuwa Roho Mtakatifu anatusemesha mambo mazito kwa ajili yenu, nasi tunajitahidi kukaa mbele za Mungu usiku kuomba na kutulia mbele za Bwana wakati wa giza nene, ambapo Mungu teremka na kuanza kusemesha watu wake. Ninataka kuachilia maneno machache katika sehemu ya kipande ambacho Roho Mtakatifu amenijalia kuweza kusema nanyi tarehe 28, na wengi wana kiu na hamu kubwa ya kuweza kujua namna ya kuketishwa mbingu ya saba na kuweza kumsikia Mungu sawasawa na mapenzi yake katika hiyo mbingu ya saba. Wengi tuliona ile sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, nimegusa kidogo sana, ni sehemu ya utangulizi tu. Hiyo sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ni sehemu ya utangulizi, lakini tarehe 28 siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumapili, majira hayo tutakayoanza kipindi chetu saa 4 tutakapokutana hapo Mwenge kwenye ukumbi wa JKT. Nataka kuhakikishia kwamba somo hili litaanza upya kipengele baada ya kipengele, na tutakwenda kuona mambo mazito. Maana hapa wengi hawakunipata vizuri, maana tumekwenda haraka, lakini pia katika yale maelekezo ambayo Mungu aliniachilia katika msimu huu wa kuketi mbingu ya saba, tuliona vipengele tu vichache, lakini nimevipanua kwa muktasari. Na hapa sasa katika tutakapokutana hapo kwenye hayo maombi, maana yake tutakwenda kumuona Mungu kwa nguvu kubwa na kwa upana mkubwa. Unajua, si mara nyingi sana watu wengi wakamtazama Mungu kwa jicho pana kwamba ni Mungu wa milele, ni Mungu wa upana mkubwa kuliko wanavyofikiri wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, ni watu wangapi wenye akili? Ni watu wangapi wenye akili ambao watapokea roho ya ufunuo sawasawa na somo nililofundisha katika ile sehemu ya kwanza, japo ni kwa ufupi. Ni watu wangapi wenye akili ambao watapokea roho ya ufunuo kutoka kwa Bwana, ili kwa hiyo roho ya ufunuo wapate kujua kulitafsiri giza kama fursa ya lifti yenye utulivu itakayowapandisha hadi mbingu ya saba na kuketishwa pamoja na Bwana na kuketishwa pamoja na Mungu, ili wasikie atakalowasemesha Bwana ndani ya giza hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele hiki nitakifunua kwa upana sana siku ya kesho tutakapokuwa tuko hapo Mwenge kwenye ukumbi wa JKT. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie kipengele hicho. Ni watu wangapi? Ni kama swali nauliza, ni kama swali. Ni watu wangapi? Ni makanisa mangapi? Ni maaskofu wangapi? Ni wachungaji wangapi? Ni watumishi wa Mungu wenye hofu ya Mungu kiasi gani watakao kuwa na akili ambao watapokea roho ya ufunuo kutoka kwa Bwana, ili kwa hiyo roho ya ufunuo wapate kujua kulitafsiri giza kama fursa ya lifti yenye utulivu itakayowapandisha hadi mbingu ya saba na kuketishwa pamoja na Mungu, ili wasikie atakalowasemesha Bwana ndani ya giza hilo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 21, maandiko yanasema basi hao watu wakafanyaje? Angalia, wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. Angalia maandiko, hawa watu walichoka kumsikia Musa, wakasema, Musa, tumechoka kukusikia wewe peke yako. Maana yake tunamtafuta Mungu lakini hatumuoni, na sisi tunataka tumuone Mungu kama ambavyo wewe unakutana naye. Kwa nini Mungu akutane na Musa peke yake? Na kwa nini Mungu akiteremka anamwambia Musa, panda huku mlimani peke yako? Na sisi ukisoma maandiko kuanzia sura ya kwanza ile sura ya 20 au ukianzia sura ya 19 mstari wa kwanza, utaona namna ambavyo watu hawa Mungu alivyoteremka na alivyoanza kuonyesha, na wao walivyokuwa na kiu ya kumtaka Mungu, wakamkataa Musa na hawakutaka maneno ya Musa kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaonyesha fursa ya kipekee ambao watu hao waliipata. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. Angalia, Mungu ni nuru, lakini alikaa katika giza. Ni Mungu ni nuru, lakini akiteremka anakaa katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi hulikemea giza bila kujua kwamba wanaitupa nje fursa yao, kwa sababu ni giza peke yake ndilo lililo na fursa ya kuketi pamoja na Mungu. Ni giza peke yake ndilo lililo na fursa yenye lifti na yenye utulivu, yenye kuwasogeza watakatifu kuketi mbingu ya saba na kumsikia Mungu. Watu wengi wakiwa wamepiga magoti, wengine wanatamani taa ziwe zinawaka hata kama wamo ndani, maana anakuwa anageuka geuka, anahisi nyuma yake kuna wachawi. Anapiga magoti, anahisi kama mwili wake unaguswa. Kwa hiyo anataka aone. Kumbe katika hali ya kufunga macho na kupiga magoti usiku, ndio maana shughuli zote usiku husimama na watu wengi hutulia wakati wa usiku. Magari haya hutulia, watu hutulia, masoko huwa yanafungwa wakati wa usiku, watu hurudi nyumbani na kulala, shule huwa zinafungwa kwa sababu ni giza. Kwa hiyo ni giza peke yake ndilo lililo na fursa ya kuwapeleka watu wa Mungu kama lifti ya kumsogelea Mungu na kuketi mbingu ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, maandiko yanaonyesha giza ilivyokuwa fursa. Wakati Mungu anamwambia Musa, panda huku, alafu hawa watu unajua waliogopa. Waliogopa. Na Mungu alipoanza kusema naye Musa kutoka kwenye ile giza, watu wakasema, Musa, kama Mungu wako ndio huyu, tunaomba wewe uendelee kusema na Mungu wako, alafu tuletee habari, tutakuamini tu, hatutarudia tena kosa letu, hatutakurudia. Mungu anatisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hii dhana, wakati mwanaume Yesu ananifunulia aliponiambia, waambie watu wangu warudi katika vyumba vyao vya ndani na wasali mbele ya Baba yangu, na wakisha kufunga milango, na Baba yangu aliye mbinguni atawajaza. Sasa angalia leo watu wengi wakienda mbele za Mungu, jinsi ambavyo wanakomea mbingu ya pili na mbingu ya kwanza, na ndio maana upinzani unakuwa ni mkubwa sana katika maisha yao. Upinzani unakuwa ni mkubwa sana katika huduma zao. Upinzani unakuwa ni mkubwa sana katika vipawa vyao. Kwa sababu gani? Wanakomea mbingu ya kwanza au ya pili. Eneo hilo la mbingu ya kwanza au ya pili ni eneo la vurugu nyingi, ni eneo la vurugu sana. Kila mtu anaweza akafika hapo. Ni eneo la vurugu. Unafunga macho, unafungua, unakaa upate utulivu, unaomba tu wewe, unaomba tu wewe, hujui kufika. Maana ukifika mbingu ya saba ni eneo ambalo hutasema, hutakiwi kusema wewe. Ni wakati eneo ambalo ukifika unatulia, anaanza kusema Bwana. Ndio maana Musa alipokuwa akipanda mlimani, akifika mahali hapo mbingu ya saba, Bwana alikuwa akisema naye. Musa ndio anapokea maelekezo kutoka kwa Bwana, maelekezo ya kikuhani, maelekezo ya kudumu, maelekezo juu ya makuhani wanavyotakiwa wavae nguo, sanduku la agano linatakiwa litengenezwe, yale mahema ya na ua wa nje na ua wa ndani na patakatifu patakatifu, jinsi panavyotakiwa patengenezwe. Ni Mungu ndiye aliyekuwa anatoa maelekezo. Leo watu hawataki kusikia maelekezo kwa sababu hawajasogea mbingu ya saba. Ndio maana Bwana akanambia halioni kanisa lake, kwa sababu Yesu akasema mahali nilipo mimi na ndipo mtumishi wangu atakapokuwepo, na mtu akinitumikia na anifuate. Sasa eneo na namna ya kumfuata Yesu ni ngumu, kwa sababu mahali alipo Bwana ni mahali pa giza, ni mahali pagumu, ni mahali pazito, na watu wake wanatakwa wavutwe na Bwana, waende wakaketi pale ambapo Mungu yupo, na mahali pale kuna giza nene. Lakini watakatifu wengi hulikemea giza na kuona giza si kitu, halifai.
Kwa maana ile wanachangana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, hii nuru unayoiona tafsiri yake inakuwa njema kwa sababu giza lipo. Kama giza lipo, tafsiri ya nuru imebatilika. Ni wangapi ambao wanawasha taa wakati wa mchana? Ni aibu. Ukiona mtu anawasha taa wakati wa mchana, ujue hana akili, amechanganyikiwa. Na hata kama kuna taa ndani mmewasha au za nje kwenye nyumba yako, kukicha asubuhi unakimbia tu. Kama una binti wa kazi unamwambia kazime taa za nje. Kama una kijana pale houseboy unakimbia haraka. Kama una kijana wakubwa nyumbani kwako, mama au baba, unakimbia. Kama hujafikia hatua hiyo ya kuwa na mabinti wa kazi au vijana wa kazi, unakimbia haraka kuwahi kuokoa luku, maana ni nuru imetokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fursa ya nuru ya taa tunazifurahia ni kwa sababu ya giza. Huwezi kuifurahia balbu inayotoa mwanga kama hakuna giza. Tunaifurahia nuru na balbu tunaziweka za gharama kubwa kwenye nyumba zetu kwa sababu tunataka kuliona giza litakavyoweza kuleta nakshi ya nuru tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kung'aa kama huna giza. Maana yake ni lazima utegemee giza ili ung'ae kama nyota ya asubuhi, kama nyota ya wakati wa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Utokeze katikati ya giza, ndipo utakapoonekana mbele za Bwana. Na Mungu anatuagiza tusogee mbele zake. Mahali ambapo kuna giza tusogee, na tukifika mahali hapo tunyamaze kimya. Nitawafundisha hiyo siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Nitawafundisha na kutoa maelekezo ya kina. Itakuwa ni wakati wa utulivu ambao haujawahi kutokea. Mungu atatembea, kipawa chako kitainuka, nguvu za Mungu zitatembea waziwazi. Utamwona Yesu akikuijia wakati huo utakapokuwepo hapo, kwa sababu haya mafundisho yanamleta Mungu kwako waziwazi, na utafunguliwa fahamu zako, utapata kuelewa. Hata tunapotangaza toba ya kitaifa, watu hawapate kuelewa. Kwa sababu gani? Hawajui kwamba kanisa limepotea na kanisa linapaswa litubu, na toba hii ni ya matengenezo ya kanisa na taifa. Maana yake ni toba ya matengenezo, na hatuwezi kutengeneza kama hatutalia, na hatuwezi kulia kama kilio kisipolingana. Maana yake lazima kilio kilingane kwa maumivu, ndipo tuweze kusogea kwenye toba. Sasa mafundisho haya Bwana aliponiambia waambie watu wangu, na utawaeleza season ya kwanza na ya pili na ya tatu, maana ni package kubwa ambayo sijui nitaweza kuimaliza kwa siku ngapi, ili watu wajue kabisa kufika kwa Bwana. Anasema utaita naye Mungu atakuitikia, lakini leo watu wanaita Mungu haitiki, kwa sababu mafundisho walioyapokea ni machache na madogo, yenye viwango vya chini, ambayo haiwezi kuwapandisha na kuketi mbele za Bwana mpaka mbingu ya saba, ili watulie mahali hapo. Maana maandiko yananiambia katika ile Kolosai sura ya 3, maana tulipokufa tumefufuliwa pamoja naye. Alipokufa Yesu na sisi tukafa naye, alipofufuka tukafufuka naye, naye akatuketisha mpaka juu mahali alipoketi. Unajua ameketi wapi Bwana? Ameketi kwenye mbingu ya ukamilifu. Mbingu ya saba ni mbingu ya ukamilifu. Anasema na uhai wenu umefichwa pamoja naye katika Kristo Yesu, naye atakapodhihirishwa na ninyi ndipo mtakapodhihirishwa. Kwa hiyo haiwi halisi ile kuketi mbele za Mungu, kwa sababu bado fikra ziko duniani na mawazo yako duniani. Kwa hiyo ni lazima ujue kutulia mbele za Mungu bila kujua kuongea neno lolote. Lazima uwe mjinga usijue kuongea neno. Sasa hatua hiyo itakusogeza. Ndio maana tumeona Mungu alipokuwa akiteremka na giza liko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Giza liko hapo. Kama na utafuatilia maandiko yote, Mungu alikuwa akiteremka, lazima ashuke na lile giza ili adhihirishe nuru ndani ya ile giza, na utaona moto kama wa tanuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakupa kipande kidogo, lakini napenda tu kukutangazia kwamba ni siku ya kipekee sana, siku ya Jumapili. Nami nitakapokuwa naachilia masomo haya, na nitakuwa na mtumishi wa Mungu mwingine ambaye mmekuwa mkimsikia, na tutakuwa naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Katekela, ambaye huyu alikuwa ni chifu wa kabila fulani, wale walikuwa la wachawi, alikuwa ni chifu wa kichawi, lakini Bwana alimuokoa, naye tumepata fursa ya kuwa naye. Naye atasema machache kuhusiana na namna ambavyo mashetani yanafanya bidii kuweza kuwapumbaza watu akili zao ili wasipate kuelewa maandiko. Maandiko yako wazi, lakini watu wamepigwa giza. Pengine watasikia, na yeye tutakuwa naye kwenye madhabahu moja, tutakuwa naye, naye atasema pamoja nanyi yale ambayo Bwana ameweka ndani yake na namna ambavyo alikuwa akishiriki kwenye hizo kazi za mapepo na majini na mashirikina. Unajua ni kwa nini napenda niwaambie watakatifu? Unajua ni kwa nini? Kwa nini haya mambo yako namna hii? Walio wanaookolewa kutoka kwenye nguvu za giza wanajua thamani ya Kristo Yesu, kwa sababu hujawahi kujua maana ya wokovu, kwa sababu hujui kiwango gani shetani akimkamata mtu anamtesa.
Na haujui kuzimu ilivyo na jehanamu ilivyo. Ndio maana unafanya mchezo kwa Bwana, kwa sababu hujui. Ndio maana usiku umelala, hujui kwamba ni usiku wa giza, na kulitumia giza hili kama fursa yenye lifti ndani yake na kama fursa ndani yake ambayo ina utulivu. Wengine wamelala, wewe uko mbele za Bwana. Wengine wamesinzia, wewe uko mbele za Bwana. Kwa hiyo tutakuwa na mtumishi wa Mungu Katekela pale, tutakuwa na siku ya Jumapili, na tutaona nguvu za Mungu zikitiririka namna ile. Na ninahitaji watumishi wa Mungu mbalimbali ambao nitakuwa ninawaita tufanye nao kazi, maana Mungu ameniita kuliamsha kanisa lake dunia nzima. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, wachungaji wasijifungie kwenye makanisa yao, mitume na manabii wakubali kuokoka, wasijifungie kwenye madhehebu yao, wakubali, maana uamsho hautambakiza mtu yeyote. Yeyote ambaye ana alama ya Kristo ya kwenda mbinguni ni lazima aisikie injili niliyopewa na Bwana, naye tufanye naye kazi pamoja, tulipeleke kanisa la Mungu pamoja katika jina la Yesu Kristo. Bwana apate kuwavuta wote, Bwana apate kuwavuta wachungaji na mitume na manabii, apate kuwavuta na wainjilisti. Oh, wengi wamekwama, wengi wamepotoka, ndio maana wamsikii Bwana, wanakimbilia kwenye chumvi na mafuta na maji, wanafikiri huko kuna msaada, wanakwenda kufanya mikataba ya kipepo na ya Freemason, wanakwenda kufanya mikataba na madhabahu za kishirikina ili wapate kufanikiwa. Hawafanikiwi katika Mungu maana hawamsikii Mungu, hawafanikiwi katika Mungu maana hawajui kuketi pamoja na Mungu. Ukikomea hapa chini, nipende kukwambia kwamba hapa kuna upinzani mkubwa, utakwama tu na baadaye utawatafuta wachawi na wasihiri kama Sauli mfalme aliyechaguliwa na Israeli, ambaye walitaka Sauli awe mfalme wao, alivyoshindwa kutii maagizo ya Bwana akakomea mahali padogo, na alipokwisha kukwama, unajua nini kilitokea? Mungu hakumsikia tena Sauli, akaanza kuwatafuta waganga. Mungu hakumsikia tena Sauli aliyekuwa mfalme wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu alikomea kwenye viwango vidogo vya utii kwa Bwana. Kwa hiyo hakufika kwenye vile viwango Mungu alitaka afike. Na leo tuna watumishi wa Mungu wengi wanaokwama hapa chini kwenye hili anga la pepo wabaya na majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa giza. Oh, hawa hapa. Sikia, utakapofika mbingu ya saba, majeshi ya pepo wabaya hayatakukaribia. Oh, nguvu za wachawi hazitakushika, hazitashika shughuli zako, hazitashika biashara zako, hazitashika watoto wako, wala hutasikia unasema umelogwa, kwa sababu Bwana atakuwa mwangaza wako na nuru yako na nguvu zako na ulinzi wako. Hutaomba ulinzi, maana Mungu amekwisha kukulinda. Yakobo akalala akaona maono, ngazi imeteremshwa na malaika wanapanda na kushuka. Bwana akamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nitakuwa Mungu wako, ni Mungu wako pia. Lakini hakujidhihirisha kama Mungu wa Yakobo wakati huo. Alitaka Yakobo ajue ya kwamba katika giza alipokuwa amelala mahali pale usiku, alipokuwa amelala na ameliweka lile jiwe kama mchago, nilikuwa ni wakati wa giza. Hapakuwa na nuru za umeme kama leo, hapakuwa na viwanda kama hivi vilivyopo leo. Yakobo alitembea polini, ilikuwa ni giza. Aliposinzia, Bwana akasema, huwa nateremka wakati wa giza ili niwapate kuwahudumia watu wangu. Mungu akaketi katika ncha juu sana, ncha ya ngazi. Ile ngazi maana yake ni Yakobo, jina lake katika maono yale mafunuo, maana yake ngazi ilisimama kama Yakobo. Mungu alimwambia Yakobo, wewe ni ngazi, mahali hapo umesimika ardhini chini na mbinguni mpaka mbingu ya saba. Bwana alikuwa ameketi juu ya ncha ya ngazi, maana yake kwenye mbingu ya saba. Alimtaka Yakobo ajue kwamba anakwenda kuwa Bwana kwa Labani, lakini Yakobo akashindwa kujua kutafsiri maono na ufunuo wa Bwana. Maana nilikwambia njia ya kwanza, hatua ya kwanza ni ufunuo, hatua ya pili ni roho, ni lango la maono. Kama lango la ufunuo limekoma na lango la maono limekoma, uwe na uhakika ya kwamba ni vigumu kwako kupanda mpaka mbingu ya saba. Unavyoona wachungaji wamekwama kiroho namna hii, unavyoona maaskofu wamekwama kiroho namna hii, unavyoona manabii na mitume wa uongo hata wametafuta waganga wamekwama kiroho namna hii, ni kwa sababu walikwamia hapa chini kwenye nguvu za giza na mapepo. Kwa hiyo hawakupenya kwenye chumba kingine cha mbingu ya saba ili wamsikie Bwana wakae naye. Ndio maana leo walokole wana maneno mengi. Kwa sababu gani? Hawataki kumsikia baba yao anaongea. Wewe unaonaje kama mtoto wako yupo tu anakufuata na mahitaji yake, anaongea tu, anaongea tu, anaongea tu, anarudia yale yale, baba, baba naomba hela ya kalamu, baba naomba hela ya madaftari, baba, baba sina kaptula ya shule, baba, baba. Alafu anaongea tu saa ya kwanza, saa ya pili, anaongea tu mahitaji yake, anaongea tu mtoto yule, baba atanyamaza. Atasema mtoto wangu ameuka. Ameuka. Kwa hiyo unahitaji kupata utulivu. Ukishasema hitaji lako kwa Bwana, unahitaji kunyamaza. Na ni aina gani la uhitaji Mungu husikia?
Maana anasema mkiomba sawasawa na mapenzi yake mtapokea. Kinyume cha hapo, usipohakiki mapenzi ya Mungu upokei. Kwa hiyo watu wengi wanaanza kuomba bila kuhakiki mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hicho kipengele ni kingine, sitaki kukigusa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kukigusa hicho, kwa namna ya kuhakiki mapenzi ya Mungu ndipo uanze kuomba. Maana yake nanyi mkiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo maombi sio mchakato. Mchakato ni kutafuta mapenzi ya Mungu kwanza. Ukishayapata yale mapenzi ya Mungu yaliyoko mbinguni ndipo uanze kuomba, kwa sababu ukijibirisha kuomba alafu yajui mapenzi yake, umepoteza muda. Ni sawa sawa na mtu aliyefanya kazi ya kuchosha usiku kucha hakupata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ninasikia Roho Mtakatifu na nguvu ndani yangu. Niko hapa tu kukuhakikishia kwamba haya mafundisho yatakupa nguvu za kipekee na utamwona Mungu waziwazi. Usiache kufika. Usiache kufika pale Mwenge katika ukumbi wa JKT siku ya Jumapili ya kesho. Ni siku ya kipekee ambayo haijawahi kutokea tangu dunia imefanyika. Haijawahi kutokea. Ikiwezekana, ninyi ambao ni wachungaji, fungeni maibada zenu, waambie twendeni kule, waambie washirika wako. Sikia nikwambie, haya mafundisho utayakuja kuyatafuta, utayapata. Ni heri uyapate sasa, uyadake. Beba we baba familia yako na watoto wako, usiwache watoto nyumbani, wachukue, wasikie, waje wapate chakula hiki. Beba na majirani kama wako wanamcha Mungu, wanamjua. Shirikisha watumishi wa Mungu ulio nao kama marafiki, waje wapate hiki chakula. Hiki ni chakula cha watoto. Watoto wa Mungu ndio wakipate. Oh, Bwana amekiteremsha cha wakati huu, ni chakula cha moto, ni kama keki ya ajabu, ni moto kweli kweli. Sijawahi kuona, sijawahi kuona mwenyewe ndani nakula. Oh, ninakula hiki chakula kama sijui nikifananisha na nini. Ni chakula kitamu, mimi mwenyewe nakitafuna na kila hapa. Kama wewe ukili, mimi nakipenda nakitafuna, ninakila. Ndio maana usiku wa saa 8 sijalala. Bwana akaniambia huwezi kulala kwa sababu nina kazi kubwa na watu wangu walioko duniani ili kulileta kanisa langu. Nilipojaribu kutaka kulala nivute usingizi, kichwa kikauma. Bwana akaniambia hutalala. Mishipa kama imesimama namna hii. Anasema wakati wa giza hili ni fursa ya lifti, waambie watu wangu wasogee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii itakusaidia. Kwa hiyo waambie watu na uje na watu. Ukiweza kuja na watu 10 njoo nao. Ukiweza kuja na watu 5 sawa sawa. Ukiweza kuja na watu 2 sawa sawa. Ukiweza kuja na watu wote, kama wewe ni kiongozi wa kanisa fulani au familia, uje nao, ni sawa sawa. Ukumbi wetu ni mkubwa, ndio maana tumetoka pale tulipokuwa mara ya kwanza Ngome House, tumebidi tutafute ukumbi mkubwa, maana pale palikuwa ni padogo. Na hiyo siku ya kesho Jumapili ndio siku pekee itakayotuamlia kongamano la toba ya kitaifa litakuwaje, na tutatengeneza kamati mbalimbali na idara mbalimbali za kuhakikisha tunafanikisha kongamano la kuikusanya Tanzania kulia kilio cha kulingana. Kwa hiyo usiache kufika. Mungu akubariki Baba, katika jina la Yesu watendee mema watu wako. Kila mmoja anayesikia ujumbe huu kwa njia ya YouTube, kwa njia ya magrupu mbalimbali, wao popote walipo, wakiwa nje ya Tanzania, wakiwa ndani ya Tanzania, wakiwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam au wakiwa nje. Sikia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe roho, wewe roho, wewe roho, wewe roho, roho wa Bwana, roho wa Bwana, shika roho zao, roho wa Bwana, shika nia zao, shika kiu yao, oh, wapeleke kwenye mito ya maji katika jina la Yesu. Sikia wewe roho wa Bwana, wewe roho wa Bwana, ninakusihi kwa neema hii. Oh, Roho Mtakatifu, kamata masikio yao. Oh, Roho Mtakatifu, kamata masikio yao. Oh, malaika wa Bwana, sikieni, ninawasihi kwa jina la Bwana, nendeni usiku wa leo. Enyi malaika wa Bwana, ninawasihi kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, kupitia Yesu Kristo aliyemwaga damu yake pale msalabani, mmepewa kazi ya kuwasimamia watakatifu. Enendeni usiku wa leo mkawakusanye mataifa kokote waliko mkoa wa Dar es Salaam, oh, na Morogoro na Dodoma na Mwanza na Arusha, kokote waliko, wakalijie neno la Bwana la uzima katika jina la Yesu. Ninatoa oda kwa malaika wa Bwana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu niliyopewa ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Msilale enyi malaika, wala msisimame mahali popote. Enendeni kwa nguvu hiyo mliopewa, enendeni kama jeshi la Bwana, mkawakusanye wateule wa Bwana kila mahali waliko, kila mahali waliko, kwenye fikra zao na mawazo yao. Kumbuka ninyi mmepewa kuwa wajoli wetu, na sisi tunao uwezo wa kusema neno juu ya malaika. Enyi malaika wa Bwana, nendeni katika mikoa yote, nendeni katika miji yote, tangazeni habari ya uamsho, tangazeni habari ya uamsho wa kanisa, tangazeni habari ya uamsho, nendeni katika nyumba zao. Tazama, Roho wa Bwana yuko juu yenu kama wingu la utukufu. Roho wa Bwana yuko amefurika juu ya Tanzania. Roho wa Bwana yupo kama mito ya maji, amefurika. Roho wa Bwana uende pamoja nao, Uende pamoja nao wakakusanye wateule. Yeyote atakayesikia sauti ya aliye mteule, ndani yake asipate utulivu, ndani yake asipate utulivu, akapate shauku kubwa, akapate kiu, akasikia kulia, akasikia kunena, asikie nguvu za Mungu. Ashandalize kwa nguvu zako ewe Roho, ashandalize kwa nguvu zako ewe Roho wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya uweza, roho ya nguvu, roho ya hekima, roho ya maarifa, katika jina la Yesu iende pamoja na watu hawa. Malaika wa Bwana wamekwisha kukamata mikoa yote ya Tanzania, wamekwisha kukamata mikoa yote ya Tanzania kwa ajili ya toba, wamekwisha kukamata malango yote ya Tanzania kwa ajili ya toba, wamekwisha kukamata malango yote ya nchi ya Tanzania, wamekwisha kukamata malango yote katika nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Ninaona malaika wa Bwana wamekwisha kuweka matuo katika malango yote ya nchi ya Tanzania na kuhakikisha kwamba hii ni nchi ya agano, wala haitabomolewa hayo malango tena kama hapo kwanza, bali kila atakayesikia habari njema hii ya wokovu huu tutangazao, aliye nje ya malango ataingia malangoni na aliye ndani hatatoka, kwa sababu Bwana amelikusudia taifa hili kubeba thamani kubwa ambayo kwa hiyo tumeaminiwa. Baba, nakushukuru kwa upendo wako, ninakusihi kwa neema hii. Bwana, usiliache neno hili lidondoke chini, usiliache hili neno lidondoke chini, Bwana, hata kwa nukta moja, likawe mbegu kila mahali litakapofika hili neno, likawe mbegu na likazae matunda katika huo udongo, na mioyo yao ikatakaswe na ikatakabaliwe na Bwana, ikatakabaliwe na Bwana. Mioyo ya watu wote watakaosikia hili neno ikakubaliwe na Bwana, na kila mtu apate nguvu ya kusubscribe na kuingia kwenye Tengwa TV ili apate mafundisho haya, Bwana, maana ni chombo chako hiki, umekiteua hiki chombo cha Tengwa TV kama madhabahu takatifu itakayosimama siku za mwisho na kuwaleta wengi kuja kwako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu, mfalme wa Israeli, Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza. Dunia yote iko chini yako e Bwana, na itatiishwa kwa uwezo wa nguvu zako, wala hakuna majeshi ya pepo wabaya katika hili eneo la Tanzania, kwa sababu nguvu za Mungu zimekwisha kutawala katika jina la Yesu Kristo. Wala hakuna kushindana na Mungu aliye katika madhabahu ya uamsho wa kanisa mahali popote ulimwenguni. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.